Conversation is here. And I want to let you know about, like earlier we were talking about those two police constables that were in part of a car murder suicide situation. And I was telling you how one couple, rather one party in that couple, took the other's phone. Alipochukua simu mwenzake akakujia simu yake, wakakasirikiana, ended up in deaths. But that aside is what I want to talk about this morning. Partners, or rather people who are obsessed about their partners' phones. Huwa ni nini mnatafuta huko ndani? I can give you a personal story, let me tell you. Mwalimu.
Yes.
Nishawahi siku moja, this was way back some 2 years ago. You know these phones that have fingerprint passwords?
Yes.
Nilikuwa nimelala. Nikaona madam ananishika kidole, anajaribu kuweka kwa simu yangu.
Yeah.
Ndio i unlock.
Yes.
Achungulie ndani aone kuna nini ndani.
Na ikaekwa. Na ikafungua.
Yes. I asked her, "What are you doing?" Ati, "No, I wanted to just call, make a phone call. I didn't want to wake you up." And I know it wasn't a phone call.
Alikuwa anataka kuangalia stakabadhi.
Bas. Mpaka saa ingine ukipigiwa simu usiku, have you ever sat down unaulizwa, "Who is calling us?"
Who's calling us?
Yes.
Kama uko police station.
Honestly, what are people looking for in other people's phones?
Simu ya mtu ni ya mtu, eh?
Lazima ikuwe ya mtu, ni yake. But there are people who just cannot stay away from their partner's phones. They'll try everything. In fact, nowadays, ladies are being warned. Be careful about men who buy you phones.
Lakini bwana anafaa kuangalia ya bibi.
Why?
Kama bwana yake.
Why? What are you looking for inside that phone?
Simu ya bibi haifai kuwa na password, sio?
Yeah.
No.
What do you mean simu ya bibi haifai kuwa na password?
Because, you know, ya nini? What for, you know?
See, maybe she has her own private things she's protecting.
Which ones?
Her own things.
I...
You know, when you dig, ukichimba kwa hiyo simu, you will find what you're looking for.
Na hapo ndio shida iko kwa sababu she's my wife, right?
Yeah.
Bas.
So you believe that wives should not have passwords on their phones?
Mwongeli hafai kuwa na password.
Her phone should be open to...
In case of tunataka kupiga emergency, watoto wanataka kutumia hiyo kucheza nayo.
So it should just be like that?
Yes. Hiyo nayo inafaa kuwa open.
Do you agree with what King'ang'i is saying? Because I'm finding it quite shocking. Ati women, you should not have passwords on your phones. You should be open to your husband.
Especially married ones.
Yeah.
I don't think there's a need ya kuweka password.
What do you think? Give me a call. 0711 046105. Mwalimu here is saying that a wife should not have a password on her phone.
Hiyo nayo inafaa kuwa ya nyumba. Simu ni ya nyumba. Unajua zamani simu ilikuwa ni kila mtu, ni simu moja ni ya kila mtu kwa nyumba. Ndio hiyo.
Simu ya jamii.
Simu ndio hiyo ya jamii.
Talk to me. You can also tweet me at Mike Mondo 1 at Classic105Kenya. Continue with our morning conversation today. A statement that King'ang'i has just made that made me laugh. That a wife's phone should not have a password. Your wife's phone must be phone free. Simu ya jamii. Ati ni ya watoto kuchezea. Wakitaka kuangalia Peppa Pig.
Unajua Peppa Pig, eh?
Why shouldn't it have a password? Yeah? The gentleman here on Twitter anakuambia, by the way, niko nyuma yako kabisa, mwalimu.
Lazima kukuwe na simu ya nyumba. Ni ya nani?
So that you can do what? See, even you have your own phone. Why can't your phone be used?
Wacha, ya mzee ni ya police station.
Yeah.
Unaongea juu ya simu ya nyumba.
Hey.
Unaweza ingia police station ukawaambia waangalie OB, hiyo kitabu ya OB. Occurrence book.
Hapana.
Bas. Sasa hii ni ya nyumba.
What do you want to find in that phone?
We ni OCS.
Ati we ndio OCS. Emily Akoko on Twitter is saying, mimi naona simu ya mwanaume ndio inafaa kuwa na password. You can't be kidding me. You agree with that statement?
Huyo anajua anaitwa?
Emily Akoko.
Emily Akoko.
Nasema ya mwanaume ndio ikuwe na password.
Bas. Yake ifunguliwe.
Are you serious?
Ifunguliwe server.
Ati ifunguliwe server. What say you, by the way? How true is that? That your wife's phone must not have a password.
It should be accessible anytime, whichever time.
Yake ikipigwa unaweza chukua?
No, I can never touch it.
Eh.
Why am I touching? I'll tell her someone is calling you. Shika simu.
Utataka kujua ni mechanic?
No. What for?
Eh.
What you look for, you're going to find.
Okay.
Talk to me, eh? Oh my word. Ah, sawa sawa.
Yes, good morning.
Good morning.
Yeah, Classic 105. This is Aite John from Kisumu.
Yes. Yes.
So we are talking about the phone, imagine phone privacy.
Eh.
Woman's phone should be not private. Password should not be there.
It should always be open.
Are you getting me? Are you getting me? Why private? Why should she have a password in her phone? Why?
See, because she wants to protect her own.